Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, tunaendelea na masomo yetu ya utafiti na tiba asilia, lishe na virutubisho na mimea tiba, na leo tuko katika somo letu jingine la upungufu wa nguvu za kiume, tatizo sugu na lenye kushamili na kuchipua kila kukicha, nusu ya dunia zaidi yake, maana takwimu nasema ni 60%, zaidi ya nusu ya dunia ni wahanga wa janga hili kwa upande wa wanaume.
Zaidi ya nusu.
Na mimi mzungumzaji ni Profesa Kashaga, niko na Natural Bidoa, mtaalamu mahususi kwenye masuala ya upungufu wa nguvu za kiume, yani mfumo wa uzazi. Kwa hiyo tutakwenda kufahamu nini maana ya upungufu wa nguvu za kiume na dalili zipi zitamuonyesha mtu ajitambue na upungufu wa nguvu za kiume. Lakini je, tatizo hili linasababishwa na nini na nini tiba yake ya kudumu daima dama? Naam, karibu.
Shukrani sana Profesa Kashaga. Shukrani sana. Mada mezani ni upungufu wa nguvu za kiume. Kama alivyotangulia kusema kwamba hili ni janga la taifa, la dunia. Hili ni janga la dunia. Lakini kabla kwanza sijasema nini maana ya upungufu wa nguvu za kiume, nataka nikuulize swali.
Mimi hapa au anakusikiliza?
Wote.
Ah, naam.
Je, unafahamu kuwa unaweza kupona kabisa tatizo hili bila hata kumeza dawa? Lakini hii ni kwa wale tu ambao walizaliwa na yake.
Mambo mazuri leo.
Hapa siwazungumzii wale mahanithi wanaitwa. Ndio. Sasa basi hili swali litajibika huko tunakoenda. Lakini kwanza nataka nikwambie upungufu wa nguvu za kiume watu wanapotafsiri ni kwamba ni hali ya mwanaume kushindwa kumfikisha kileleni mwanamke. Hii ndio tafsiri ambayo kwamba imekuwa maarufu.
Sasa kama sina taaluma lakini nguvu ninazo na sijui nimguse wapi katika maandalizi.
Ndio hapo sasa. Ndio maana nikwambia kwamba hii mada ni mada pana.
Naam, nukta mimi.
Kwa hiyo huko mbele tunakoenda utaenda kuona.
Naam, karibu twai.
Sasa labda kitu gani kitakujulisha uweze kutambua kwamba wewe sasa una upungufu wa nguvu za kiume? Sasa hapo ndio naomba utege sikio vizuri kabisa na kwa makini ili uweze kupata faida kwamba ni kitu gani ambacho ukikiona.
Yaani kama wanavyosema upungufu wa nguvu za kiume ni kitendo cha kushindwa kufanya tendo la ndoa ipasavyo.
Ndio.
Yaani ukiona uwezi kulifanya vile ipasavyo, basi una upungufu wa ulijali.
Ndio. Sasa twende katika vitu ambavyo viashiria vitakavyokujulisha kwamba wewe tayari.
Yaani viashiria. Sasa ni vyema wewe unaosikiliza uandike, imradi uweze kujua dalili zako ni zipi.
Waandike ili Ni kweli, ni kweli.
Inabidi baadaye utueleze na wewe dalili zako ni zipi.
Ni kweli kabisa.
Usiishie kusikiliza tu kama kasuku basi ukafanya elewa.
Ni kweli.
Uandike kwanza, uandike tujue dalili zako ni zipi.
Ndio. Sasa tukianza na kiashiria cha kwanza ni kushindwa kabisa kusimamisha uume.
Erectile dysfunction. Yaani na hiyo mara nyingi inatokea kwa watu wa magonjwa ya kisukari, inatokea pia na wapiga mkono kwa muda mrefu.
Yaani Ndio. Na wapiga mkono kwa muda mrefu.
Naam.
Kwa hiyo anashindwa kabisa kusimamisha uume. Lakini kiashiria kingine cha pili ni uume kusimama lakini unakuwa legelege, goigoi, dhaifu, hauna nguvu, teketeke, yote hayo.
Goi goi, dhaifu, hauna nguvu, teke teke. Naam.
Lakini kiashiria kingine cha tatu ni kuwahi kumaliza tendo la ndoa.
Kuwahi kufika safari, mwenzako ndo kwanza anajiandaa.
Kuwahi kufika safari. Bwana, yaani hapa dakika moja bwana ni nyingi.
Bwana.
Na unaweza ukaishia hata kwenye romance. Unaweza ukaishia kwenye romance.
Mwingine anasema mimi nikichati naye tu tayari wazungu.
Basi tayari. Bwana wewe wazungu hao. Na kiashiria kingine cha nne ni kutoweza kufanya tendo la ndoa katika baadhi ya staili.
Unakuwa unatumia staili moja, unaibia
Staili unaibia, na mara nyingi wanasema unakuwa unatumia kifo cha mende.
gari bovu, namba 1 namba 2 4 5 gari inatoa moshi, huwezi kwenda huko, gari bovu
Gari bovu Sawa sawa. Ndio. Kiashiria kingine cha tano ni uume kutoweza kusimama wenyewe bila kutomaswa, bila kupigwa busta.
bila kupigwa booster, kunyonywa nyonywa, kushikwa shikwa.
Kwa lazima unyonyonyo ushikeshike ndio utaweza kufanyaje kusimama. Na kiashiria kingine cha sita kitakachokufahamisha kwamba wewe una tatizo hili ni uume kusinyaa ukiwa ndani ya mwanamke.
Yaani unaendelea na shughuli mara umemesia.
Endelea na shughuli mara uume umesinyaa. Sasa hili ni tatizo. Kwa hiyo ukiona hivyo jua wewe una shida hiyo.
Fezea hiyo, fezea ndugu yangu.
Lakini kiashiria kingine cha saba ni uume kusinyaa pindi inapotokea shughuli nyingine yoyote ile. Kwa mfano, upo katika tendo ukakohoa au ukapiga chafya, unashangaa uume umefanya nini? Umesinyaa.
Wanahitaji katika zile shule zetu matendo yasiokuwa ya hiari.
Matendo yasiokuwa ya hiari, si ndio? Kwa hiyo ikitokea wanaita ni involuntary, matendo ambayo hauna mamlaka nayo.
Yanaitwa vipi? Si involuntary activity. Kwa maneno ya Kigiriki hayo.
Kwa maneno ya Kigiriki wanajua wenyewe.
Ikiwa ikitokea matendo kama hayo, ndio tunafundishwa shule kama hayo, kupiga chafya, kukohoa, ambapo hauwezi kujizuia.
Ndio, ndio. Hauwezi ukajizuia, huna control nayo.
Au kama kitu kikapigwa juu ya bati, Mshtuko ule pale.
Mshtuko fulani. Kwa hiyo kiashiria kingine cha 8 ni uume kusinyaa mara baada ya kutolewa ndani ya uke.
Yaani ukipigwa na hewa kidogo, unataka umechomoa hivyo badilisha style mara ngoma eh?
Ukipigwa na hewa. Kwa hiyo umetoa ndani ya uke, ngoma imelala.
Da.
Hatari.
Mm.
Kiashiria kingine cha 9 ni kutoweza kurudia tendo la ndoa. Sasa hapa bwana, huwezi kabisa kurudia tendo la ndoa. Kwa hiyo ukishafanya ile mara moja tayari hoi.
Mm.
Kwa hiyo ukiona mambo hayo jua wewe una hili tatizo. Lakini jambo lingine la 10 ni kupata maumivu wakati wa tendo la ndoa.
Mm. Sana.
Kwa hapa utapata maumivu ya ajabu wakati wa tendo la ndoa. Sasa hayo ni miongoni mwa mambo 10 ambayo ukiyaona jua hapo kuna shida.
Mm. Mm. Lakini pia nikimalizia 11, kukosa hamu.
Kukosa hamu.
Mtu unakuwa una hamu. Yaani mkeo unamwona kama kaka.
Unaishi kama unaishi na dada yako au mama.
Mm. Mtihani.
Hatari sana.
Mm.
Kwa hivyo ni viashiria ukijiona,
Kwa hiyo unaosikiliza ni vyema uandike sasa tujue wewe unavyo vingapi.
andike vizuri.
Ukishaandika vingapi sasa, lakini sasa tunakuja pointi ya msingi ni kwamba hivi viashiria katika wengi wanaume tuko navyo, lakini upatikanaji wa tatizo unatofautiana.
Ndio.
Yaani kama ilivyokuwa kuumwa kwa kichwa, inaweza kuwa ni malaria, UTI, typhoid, mchoko, mawazo.
Wanatofautiana kweli kabisa. Ndio. Malaria, mtu kafanya kazi sana, jua.
Kwa hiyo haina maana kila anaumwa kichwa tu apewe Panado.
Panado haina maana hiyo.
Sasa wengi wanakuwa hawaponi kwa sababu wanapewa Panado tu.
Unapewa Panado tu.
Sasa hizi zote ni dalili, lakini je, nini kisababishi cha haya ambayo uko nayo wewe? Hebu tuangalie nini sababu. Ile sababu pia utuandikie afu tujue wewe sababu yako ni nini, ili tuweze kukusaidia kukutibu kulingana na sababu yako.
Kulingana na sababu yako, ndio.
Yaani usitake kutibiwa kwa sababu ya mwenzio, kwa sababu mwenzio alikwambia nitumie dawa fulani kanisaidia, na unataka kutumia, kumbe yeye sababu yake tofauti na sababu ya kwako.
Kila mtu Hapana. Tofauti na sababu yako.
Naam Dr. Mimi.
Kwa sasa hizi sababu nimezigawa katika makundi ili kuweza kumfanyia wepesi msikilizaji wetu aweze kuelewa kwamba yeye yupo katika kundi mama group tuseme, ili aweze kuelewa.
Magrupu yani mseto, kuna miseto tofauti tofauti.
Ndio. Ndio. Sasa katika kundi la kwanza tuseme kundi A, tatizo linakuwa ni tatizo la kawaida. Je, linatokana na nini?
La kawaida tu.
Hapa bwana, la kawaida tu yani. Hapa bwana, kitu kikubwa kwanza ni ukosefu wa elimu. Ukosefu wa elimu ya swala zima la uzazi na swala zima la kuhusiana na masuala hayo.
Sasa mtu ukikosa elimu si ndio umekosa maisha?
Yaani umekosa maisha kabisa. Huna thamani. Lakini sababu nyingine hapa ni vyakula. Kuna baadhi ya vyakula sio vizuri kwa mwanaume. Vyakula vyenye mafuta mafuta sana sio vizuri.
Yaani kwa kifupi tunawashauri vyakula visivyokuwa na uhai, kwa sababu akiuliza vyakula visivyokuwa na uhai ni vile vyakula ambavyo ni non organic food.
Ndio. Ndio.
Kwa maana vyakula mfano kama biskuti, juisi, yani sio vile vyenye kutoka katika asili, vyenye kutengenezwa.
Ndio. Sawa sawa, ndio.
Maana kinaingia kwenye moto masaa mengi. Kwa hiyo ni vyema kula katika asili.
Lakini pia chanzo kingine kwenye kundi hili ni mihadarati. Mihadarati, na hili ni janga.
Yaani wimbi la yani iwe sigara, iwe pombe, iwe bangi, iwe kubeli, iwe mbandandu, iwe konyagi, kila kitu chenye kulevya na kuharibu akili.
Sigara, pombe, vyote vinaingia hapo. Kila kitu hapo kinaingia. Kwa hiyo hiyo ni shida. Kulevya na kuharibu akili. Lakini kitu kingine hapa ni unene, uzito, kitambi. Haya bwana ni matatizo.
Sasa wewe bonge, sasa uweze kupiga push up 10.
Unene, uzito, kitambi.
Tendo la ndoa nataka ufanye dakika 10, itawezekana vipi?
Hauwezi. Hata
Asi maigizo.
haiwezekani. Hata unywe alkasusi pipa zima hapo utoboi.
Utakuwa unaibiwa.
Utakuwa unaibia. Lakini pia bwana, msongo wa mawazo huwa huepukiki.
Auepukiki. Kila mtu anao.
Msongo wa mawazo. Kila sasa usiuendekeze msongo wa mawazo. Kwa hiyo hivi ni vyanzo vya tatizo dogo ambalo tatizo la kawaida.
Yaani group A hilo, kundi A, mseto wa kwanza.
Group A tuseme, kundi A, mseto wa kwanza.
Kwa maana kwamba pia na njia nyingine mtu kulitambua hilo, mara nyingi mtu mwenye tatizo hilo anakuwa tatizo lake limejitokeza chini ya miezi 6.
Chini ya miezi 6.
Limekuja hivi karibuni tu, alikuwa mara ghafla.
Sawa, alikuwa vizuri tu. Ghafla. Sawa sawa. Lakini mseto B, mseto baba kama unavyosema, hapa bwana tatizo lake ni la size ya kati.
Ndio.
Huwezi ukasema ni dogo wala kubwa, size ya kati. Sasa bwana, vipelekezi hapa kwanza kabisa ni punyeto. Punyeto, mapenzi ya kutumia mkono, kujichua.
Mapenzi ya kutumia mkono, kujichua, kujiridhisha pasi na mke.
Ndiyo, hiyo ni hatari sana.
Ndio.
Lakini pili, kutazama picha za ngono au picha za ex.
Ngono, mafisango zinaitwa.
Mavisango wanaita, wengine wanaita pilau.
Pilau.
Hatari.
Ngeta kamongo, kamongo umefanya nini fikiri?
Kipelekezi kingine ni mapenzi ya jinsia moja, liwati.
Ndio hiyo ndio inaingia buza kwa mpalange na kuita.
Hapa inaingia kaumulutia, buza kwa mpalange.
Kwa mpalange ndani ndani.
Sawa.
Sio hafai kwenda huko.
Huko hawafai kwenda. Lakini kitu cha nne ambacho kinaweza kupelekea ni mapenzi ya kinyume cha maumbile. Sasa hapa kwanza ni kwa jinsia zote, kwanza niongezee hapo. Kama ni kwa jinsia zote, awe ni mwanamke ni mwanaume, hayo maswala hayafai.
Naam Naam na dokta.
Sasa hivyo ni vipelekezi vya kundi letu hili la pili. Lakini katika kundi la tatu au kundi cha kundi C, Ni tatizo lake linakuwa ni kubwa, tatizo ni kubwa ukilinganisha matatizo haya ambayo kwamba yamepita. Sasa hapo nakuta mtu ametumia dawa za kuongeza nguvu za kiume au Viagra, zile erectile dysfunction medicine zote anakuwa ametumia hapa. Hili ndo kundi C, tatizo lake inakuwa ni tatizo kubwa. Lakini pia nataka nikumbushe kitu kimoja. Mtu atatibiwa kutokana na tatizo lake. Kwa hiyo kama mtu tatizo lake ni kundi A, utatibiwa kutokana na msaba, matibabu ya kundi A, matibabu ya kundi B, hivyo hivyo.
Yaani una matibabu ya kundi A na personal B, ndio.
Kwa hiyo mtu awe makini na ya makundi.
Ajitahidi kuandika.
Ajitahidi kuandika. Kwa hiyo kundi C, ndio.
Asisikilize tu kama anaangalia movie. Amna bwana, jitahidi kuandika.
Kwa hiyo kundi C mtu ametumia dawa za kuongeza nguvu za kiume. Dawa zote zile Viagra, sijui wanaita Erecta, sijui wanaita nini, jamii yote ya hizo dawa ambazo ni erectile dysfunction medicine mtu kazitumia, basi
Viagra, Vega, Electro, Enjoy, Play, ziko nyingi zile krimu za kupaka.
yes, sawa sawa, zote hizo. Ndio, lakini pia na magonjwa sugu pia hapa yanaingia. Mtu kaugua kwa muda mrefu labda TB au nini, hapa pia anaingia kwenye kundi hili.
Naam dokta. Upungufu wa kinga mwilini.
Upungufu wa kinga mwilini. Kwa mtu anaingia hapa. Lakini sasa tukienda katika kundi lingine ambalo ni kundi dada.
Yaani mtu aliodumu kwa kutumia dawa kwa muda mrefu.
Mtu alidumu kutumia dawa muda mrefu, ndio. Sasa hapa kundi dada tatizo lake ni kubwa na linatokana na vitu vifuatavyo. Kwanza, magonjwa sugu pia.
Yaani huyo mtu ana kisukari au ana nini?
Magonjwa sugu, sukari hizi.
Ana sukari, pressure, moyo, ini, figo.
Sukari, pressure, magonjwa sugu yote. Kwa sababu mtu akiwa anaumwa moyo tunasema kitu chochote ambacho ni kibaya kwenye moyo pia kinaathiri uume, kwa sababu moyo ndio unapump ile damu kuzunguka. Kwa hiyo moyo unapokuwa na shida, basi hata uume pia unakuwa na shida. Kwa hiyo magonjwa sugu.
No.
Lakini kitu kingine bwana profesa, vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo.
Ya, mtu anaweza sichukulie serious kesi.
Anaweza kuchukua serious case.
Vidonda vya tumbo ni
Ni hatari. Kwa hiyo mtu inabidi atafute matibabu ya kitabibu.
nilisikia katika mada yako moja ulisema vinapelekea mpaka kansa.
Vinapelekea kansa ndio. Kama mtu akifanya uzembe vinapelekea kansa. Kwa hiyo mtu asifanye uzembe wala asizembee. Lakini pia kipelekezi kingine katika kundi hili ni ugonjwa wa ngiri au hernia, chango la uzazi.
Nini kweli dokta?
Bwana, huyu mnyama anapelekea tatizo hili kwa asilimia karibu 100. Lakini kipelekezi kingine kwenye kundi hili ni magonjwa yote ambayo yale ambayo tunasema kwamba haya ni magonjwa sugu, hayana tiba. Kwa hiyo ukisikia tu tunakwambia bwana, hili ni gonjwa sugu halina tiba, magonjwa haya huenda yakapelekea tatizo hili katika kundi hili ambalo kwamba ni kundi dada.
Kundi dada hilo kaka.
Kwa mtu ukiwa katika kundi hilo unajua kabisa sababu zako ni hizo ambazo kwamba nimezitaja hapo, natumai kwamba umedhibiti vizuri.
Sasa endelea, naam, endelea.
Sasa katika kundi la mwisho ni kundi hili tatizo lake huenda likawa kubwa, lakini pia huenda likawa dogo. Kundi hili shida hii inaletezwa na majini, mahaba, uchawi, sihiri na kulogwa.
Ah.
Kwa hiyo vitu ambavyo vinahusiana na mambo hayo. Majini moja, uchawi mbili, na ushirikina tu kwa ujumla tatu.
Yaani labda mtu kapata mtihani, maana ni mtihani ule, amefukwa na mashetani.
Ndio.
Majini mahaba, kwa mwanamume anakuwa ameoa jini, anashiriki nalo tendo, nguvu anakuwa ana. Au mwanaume alikuwa malaya, tuseme ukweli, alikuwa anachezea watoto wa watu.
Anakuwa hana. Ndio, mwanaume anakuwa malaya.
Sasa wale watu nao wakapata mtihani, wakamfunga, wakamweka sawa kutokana na tabia zake.
Ndio.
Kwa sababu gani? Unajua, alimharibia shule na alimwahidi atamuoa, lakini hakumuoa. Yaani anakuwa kama alitia nia ya kumuoa.
Aitia angalia, aitangaza nia.
Alitangaza nia lakini hakumuoa.
Akachukua na fomu.
Sasa wale wazazi walisikitishwa na yule binti yao kutokana na kusitisha yale masomo, kusitisha mpango wake wa kazi, au alizalishwa, alafu pia yule mwanaume pia hana time naye.
Ndio. Ndio.
Sasa kusikia kile kihoro cha moyo, mtu anaamua kuingia kupata mtihani, kuingia kwa washirikina kumfanyia kitu kibaya yule mwanaume, ume wake unakuwa una majaa. Yaani hiyo ni tego linaitwa.
Ina tego hilo bwana profesa.
Mtihani ndugu yangu.
Sasa basi, baada ya kuona hivyo vyanzo au visababishi, nataka nikupe siri sasa hapo.
Lakini kwanza mtu ajitahidi kujua, yani kabla tujaenda huku mbele.
Kwanza
Endapo utasikiza hii audio, majibu tunayohitajia kutoka kwako, ututajie dalili na kundi uliokuwepo.
Dalili zako na kundi ambalo unakuwepo.
Yaani hivyo viwili tu, hataki mambo mengine. Hebu tuambie wewe dalili zako ni zipi?
Na kundi lako ni lipi?
Ni lipi? Lakini kuna swali mtu anaweza kauliza, mimi kwenye A nipo, kwenye B pia niko na kwenye C nipo. Je, niko kundi gani?
Inakuwaje? Ndio.
Ni kama huwezi kutoka darasa la kwanza ukafika darasa la tatu. Kwa hiyo ukiwa darasa la tatu inamaanisha la kwanza pia umesoma.
Kweli.
Kwa hiyo lile la mwisho lile kubwa utaoishia ndo kundi lako.
Umesoma? La pili pia umesoma. Ndio kundi lako, ndio.
Kwa sababu matibabu ya lile kubwa linabeba makundi yote ya chini.
Labda makundi yote ya chini.
Ndio.
Sawa sawa. Wapo nadhani mtu atakuwa ameelewa pasina kuwa na shaka kabisa.
Ameelewa.
Ndio. Sasa bwana, siri ambayo nataka nikupe ni kwamba dawa zote za nguvu za kiume za hospitalini na kwingine kokote huwa zinaufanya mwili uweze kuzalisha kemikali ambayo inasaidia katika mzunguko wa damu mwilini. Hizi dawa hizi au kina Viagra sijui kina nani, kwa hiyo zinasaidia mwili, dawa za kizungu.
Dawa za kizungu hizi, dawa zenye kemikali hizi za viwandani.
Ndio, kwa hiyo zinachochea mwili. Kwa Kwa hiyo zinachochea mwili uweze kuzalisha kemikali ambayo kemikali hiyo inasaidia katika mzunguko mzima wa damu mwili mzima, ukiwepo pia na misuli ya kwenye uume.
Kweli dokta.
Ndio. Kwa hiyo mtu anapokunywa zile pale dawa zinazalisha hii kemikali au zina stimulate mwili uweze kuzalisha hii kemikali ili damu iweze kuflow vizuri, kuzunguka vizuri katika mwili mzima hadi kwenye uume.
Nakufahamu ndugu yangu hapo.
Sasa basi inawezekana kabisa tukaizalisha hii kemikali pasina kutumia hizi dawa, kwa sababu dawa hizi zina madhara makubwa sana. Zina madhara makubwa sana. Kwanza unakuwa tegemezi, lakini pili zinaofanya uume ufanye kazi zaidi ya kiwango chake, na ndio maana mtu anainywa pale ambapo anataka kufanya kile pale kitendo, ndio.
Tendo. Na pale kuna wengine akimaliza kufanya tendo bado uume umesimama.
Bado umesimama, ngome imesimama.
Yeye kachoka, ngome imesimama tu.
Sasa hayo ndio madhara.
Mtihani.
Kwa sababu tunataka tufanye mwili uweze kuzalisha kemikali ile wenyewe polepole. Umeona? Sasa hapa kuna mchanganyiko maalum wa virutubisho. Mchanganyiko maalum wa virutubisho vinavyotokana na mimea na vyakula tofauti tofauti, ambao mchanganyiko huu utaupa uwezo mwili uweze kuzalisha kemikali hii mwili wenyewe pasina kutegemea madawa mengine yoyote ya kemikali. Na mchanganyiko huu umetokana na vitu ambavyo kwamba ni vitu vya kawaida tu katika maisha ya kawaida.
Yaani kwa kifupi ni haya matibabu fulu yale magrupu ndio yanaundwa na huu mchanganyiko.
Ehe. Yanaundwa na huu mchanganyiko.
Miongoni mwa vitu tunatengeneza katika matibabu ya grupu A, grupu B, grupu C na grupu D ni miongoni mwa hivi mchanganyiko.
Ni kweli miongoni mwa huu mchanganyiko. Sasa labda nikudokeze tu mchanganyiko una vitu gani?
Yaani kwa kifupi, mali usiwachanganye, watumie tu matibabu haya. Matibabu haya yana vitu gani?
Matibabu haya ndio. Kwa matibabu haya au dawa hii ya asili ina vitu vifuatavyo. Kuna mdalasini, kuna kitunguu saumu, kuna karafuu, kuna pilipili manga, kuna unga wa soya, alafu na kuna asali. Hatari.
Vyote ni best katika soko la dunia.
Vyote ni best katika soko la dunia na ni vitu maarufu. Sasa mchanganyiko wote huu
Kuvijua kuvitumia kama dawa ni ndo shida.
ndo shida sasa.
Ila kuvifahamu na kuvijua unavijua.
Hamna shida, na pia kuvichanganya pia ndo shida.
Ah, mtihani.
Hapo ndo shida. Sasa mchanganyiko huu sisi tunauita jembe mixi.
Jembe ni jembe.
Jembe ni jembe, jembe mixi. Nadhani ni maarufu hii. Sasa jembe mixi hii ni dawa ya tibalishe ambayo kwamba ina vitu vyote hivyo ambavyo kwamba nimevitaja hapo mwanzoni. Vio virutubisho hivyo pamoja na mimea hiyo ipo katika jembe mixi. Na hii jembe mixi ina faida na kazi nyingi mwilini. Faida na kazi nyingi mwilini.
Ni kazi. Unaweza ukazisoma kwa haraka hizo faida zake.
Lakini ngoja nisome kwa haraka haraka. Ya kwanza kabisa, mwili inazalisha nitric oxide wenyewe.
Yaani haya matibabu mtu ataopata ndio inasaidia hizi kazi.
Inasaidia hizi kazi.